Ndugu wanahabari, karibuni tena kwenye ukumbi wetu huu wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam. Nimewaiteni tena kwa ajili ya kutoa taarifa kwa umma kupitia kwenu. Jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam inaendelea na upelelezi wa kesi mbalimbali. Kesi ya kwanza ni jambazi sugu aliyeshiriki kwenye matukio mbalimbali, kutiwa mbaroni, kujeruhiwa kwa risasi na baadaye akiwa anapelekwa hospitali kufariki dunia. Jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam kupitia kikosi chake maalum cha kupambana na majambazi mnamo tarehe 12 wa 9 2017 majira ya saa 4 za usiku huko maeneo ya Kivule Chanika, ilifanikiwa kumuua jambazi sugu aitwaye Anae Rashidi Kapela maarufu kwa jina la Abu Mariam. Jambazi huyu alikuwa anatafutwa na jeshi la polisi baada ya kushiriki kwenye matukio mbalimbali ya kihalifu, na kwamba baada ya taarifa hizi kupatikana kwamba angeweza kufika eneo ambapo mtego uliwekwa, jeshi la polisi walifika hiki kikosi kazi na kuzingira ile nyumba, lakini jambazi huyu amekuwa na machale makubwa yaliyopelekea shiriki kwenye vitendo vya kihalifu mbalimbali bila kutiwa mbaroni. Hakuwa ndani ya ile nyumba kadri walivyoamini wapiganaji waliokwenda kwa ajili ya kuweka mtego ule, na kwa kadri ya taarifa za mtoa taarifa zilivyokuja. Badala yake wakiwa wameambush eneo lile, alitokea upande wa nyumba nyingine akiwa anaelekea kwenye nyumba hiyo, ndipo askari walipojaribu kumsimamisha aligeuka na kuanza kukimbia, lakini askari wale wakiwa mahiri walifyatua risasi na kumpiga kwenye goti, akaanguka chini na baadaye kukamatwa. Alipokamatwa jambazi huyo alitaja mlolongo wa matukio mbalimbali ambayo ameshiriki kuyatenda. Jambazi huyo amekiri kushiriki kwenye tukio la askari waliouawa pale Mbande wakiwa CRDB, lakini ameshiriki uvamizi wa benki ya NMB Mkuranga. Ameshiriki pia Access Benki pale Mbagala. Mnakumbuka wanahabari kwamba benki hiyo ilivamiwa. Lakini jambazi huyu alishiriki pia katika tukio lililotokea kule Kibiti ambapo askari 8 waliuawa na silaha 7 zikachukuliwa na majambazi hao. Yeye alikuwa kiongozi katika operation zote hizo za kihalifu. Jambazi huyu baada ya kukamatwa alihojiwa, ametaja baadhi ya wahalifu wakuu anaotenda nao uhalifu huo, lakini baada ya kupata hayo askari walimchukua kwa ajili ya kumkimbiza hospitali ya Muhimbili, lakini kabla ya kufika Muhimbili alikata roho kutokana na damu nyingi kuvuja akiwa anapelekwa hospitali. Baada ya kumpekua jambazi huyu amekutwa akiwa na majeraha matatu ya risasi ambayo bila shaka alipigwa kwenye matukio mbalimbali niliyoyaelezea. Lakini tukio la mwisho alikuwa na kidonda ambacho sasa kilimfanya aende kwa bibi eneo hilo la Kivule kwenda kupata tiba. Walikuwa wanatafuta daktari anamtibia pale. Kwa hiyo wamemkuta na vidonda vibichi, acha kidonda hiki ambacho sasa amepigwa usiku wa kuamkia leo, wamemkuta na majeraha hayo matatu. Moja lilikuwa begani, nyingine kwenye mguu, lakini nyingine ilikuwa eneo la tumbo. Hilo ni tukio la kuuawa kwa jambazi huyo sugu. Tukio la pili ambalo nitaka kulitoa kwenu ni kupatikana na silaha tatu aina ya shotgun na bastola mbili na risasi 30. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam mnamo tarehe 8/9/2017 majira ya saa 5 usiku huko katika maeneo ya Gezaulole lilifanikiwa kumkamata jambazi mmoja akiwa na silaha moja bastora aina ya Norinco yenye namba za usajili 00539 ikiwa na risasi 14 ndani ya magazine. Awali jambazi huyo alikuwa na mwanamke, alikuwa na mwenzie mmoja aliyefika katika duka la mfanya biashara aliyetambulika kwa jina la Ramadhani Ismail, miaka 22, wakiwa na silaha hiyo kwa nia ya kutenda kitendo cha kupora, ambapo walifanikiwa kupora fedha za Kitanzania shilingi 500,000 na simu mbili za wateja. Aidha, wakati jambazi huyo anaondoka, aliyekuwa amevamiwa alipata ujasiri wa kuchukua jiwe lile linalotumika kupimia kwenye mizani, akamtwanga nalo nyuma. Muhusika akaanguka na kupoteza uelekeo, lakini baadaye walifanikiwa kuipata. Kwanza akapiga kelele, wananchi wakatokea. Walivyoendelea kumfukuzia, walifanikiwa kuipata silaha hiyo. Na baada ya kupata silaha hiyo, wananchi walimshambulia huyo muhusika, lakini tukafanikiwa kuipata silaha hiyo ambayo nimeitaja. Aliposhambuliwa naye huyu walifanikiwa kumuua. Hilo ni tukio ambalo linahusiana na kupatikana kwa silaha hiyo aina ya bastola. Baada ya mahojiano, alifanikiwa kueleza matukio mbalimbali ambayo yeye pia ameshiriki kuyatenda. Pia alikiri kuhusika na matukio mbalimbali ya wizi wa pikipiki na bajaji kadhaa kama mtakavyoona kwenye hati hii ya taarifa. Kwa hiyo naye ni mwizi sugu ambaye jeshi la polisi lilikuwa linaendelea kumfuatilia hapa Dar es Salaam. Pia nipende kutoa taarifa kwamba kanda maalum imepiga marufuku uuzaji wa silaha hadharani, silaha za jadi. Tukio hili ni la mara ya pili kusimama na kulisema hapa. Awali uongozi uliokuwepo ulikuwa umetoa katazo juu ya uuzaji holela wa silaha za kijadi aina ya mapanga, visu, pamoja na manati, na maeneo hasa ambayo ni sugu kwa biashara hii ambayo kimsingi haikubaliki, ni maeneo ya Ubungo na kiasi kidogo maeneo ya kule Tazara. Niseme tu kuanzia sasa ni marufuku, tutawasaka hao wanaofanya biashara hizo, kwa sababu biashara hizo kimsingi, kwanza kutembea na silaha hadharani ni kosa la jinai, lakini wao wamekuwa wanatembea nazo na waishi kutembea nazo tu, wanaendelea pia kuziuza hadharani. Kwa hiyo yeyote ambaye atakiuka maelekezo haya ninayoyatoa, makatazo haya ninayotoa, ajue kwamba mkono wa sheria utakuwa pamoja naye. Kuvunjwa kwa ofisi ambayo wengi mmeniuliza sana ya mawakili. Tukio hili limetokea tarehe 12/9/2017 majira ya saa 7:45 za usiku.
Ilipokelewa taarifa kuhusu kuvunjwa kwa ofisi ya mawakili hao, lakini jeshi la polisi lilifika eneo hilo na walipokuja kufanya upekuzi wakishirikiana na wahusika waligundua kwamba ofisi imeibiwa, lakini pia safe ambayo inatunza nyaraka mbalimbali na ndani kulikuwa shilingi 3,700,000 vilifanikiwa kuporwa na wezi hao. Waandishi mmekuwa mnasema ni ofisi ya wakili wa Manji. Kimsingi sio mwajiriwa wa Manji, ni wakili wa kujitegemea ambao wanaendelea kufanya kazi ya kuwatetea wateja wao. Kwa hiyo aliyevamiwa na kuvunjiwa ofisi ni wakili wa kujitegemea. Ofisi yao iko maeneo ya mjini kati hapo. Aidha, baada ya taarifa hiyo kupokelewa, kama nilivyosema, askari walifika na kuendelea na upelelezi na ufuatiliaji wa wahusika waliotenda kosa hili, lakini mpaka ninavyoongea makachero na askari wetu wanaendelea na ufuatiliaji wa tukio hili, lakini mpaka hivi hakuna mtu aliyekamatwa kuhusiana na kosa hilo. Tukio lingine ni la kusikitisha la Meja Jenerali mstaafu Vincent kushambuliwa, Vincent Kariongo kushambuliwa akiwa nyumbani kwake eneo la Tegeta Masaiti. Mhusika alikuwa amekwenda benki eneo la NBC pale Matangibovu au Tangibovu, na alipofanya muamala wake wa kuchukua hizo pesa, watu ambao hakuwatambua walimfuatilia, vijana wawili wakiwa na pikipiki, na alisafiri vizuri mpaka nyumbani kwake. Alipofika getini alipiga honi. Nyumba yake inalindwa na watu wa Suma JKT, na kwa maelezo ya muhusika ambaye sasa tunaye, alieleza kwamba mchana analinda peke yake akiwa na silaha aina ya shotgun, lakini katika mazingira ya kushangaza aliiweka silaha kinyume kabisa cha maadili ya utunzaji wa silaha, aliiweka chini ya juu ya kitanda, alafu akaenda mikono mitupu kwenda kutoa ushirikiano kwa wahalifu hawa. Akafungua mlango, wahalifu wakaingia kutenda uhalifu uliotendeka. Baadaye anaeleza kwamba aliamliwa kwamba kimbia, alafu akatii bila shuruti, sijui ni kwa shuruti au bila shuruti, lakini silaha yake akaiacha pale alipoiacha. Aliondoka, alafu baadaye akarudi. Askari huyu ambaye tuna uhakika alipitia mafunzo ya JKT, angekuwa kweli ni askari mwenye dhamana ya kuhakikisha usalama wa maeneo anayoyalinda, asingeenda kufungua geti bila kuwa na silaha, kwa sababu amepewa silaha ile kwa ajili ya kulinda lindo lile. Lakini mashaka hayo ya msingi ambayo yamefanya tumkamate ni kuiacha silaha, kutopigwa hata kwenzi au kofi na hao wahalifu. Wakati Meja akiendelea kushambuliwa, yeye anaambiwa tu ondoka polepole, na akatii bila hata kusindikizwa na kipigo chochote. Kwa hiyo tumemshikilia huyo, lakini pia tumekwenda zaidi eneo la tukio ambapo pia tumebaini kuna mtu ambaye alikuwa anafanya mawasiliano kati ya mtoa huduma na mtolewa huduma. Napo pale tumekamata mshtakiwa mmoja ambaye ni mfanyakazi, kwa sababu matukio mengine haya yanatokea ndani kwenda nje. Wahusika wafanyakazi wa benki wasio waaminifu wanauza deal, mteja fulani amechukua kiasi fulani, na kwa hiyo wanaunganisha na watu walioko nje kwa ajili ya kutendewa uhalifu huu. Kwa hiyo hatujamwacha salama huyo ambaye alionekana akiwa na mawasiliano na mtu mwingine katikati kwa ajili Kwa ajili ya kuplanti au kupanga mpango huu wa kinyama uliofanywa kwa Meja Jenerali mstaafu Vincent. Tukio lingine ambalo nilitoa kutoa kwenu ni kupatikana na magunia ya bangi 12 na lita 120 za gongo. Jeshi la Polisi Kanda Maalum mnamo tarehe 7 wa 9 2017 majira ya saa 3 kamili usiku likiendelea na msako katika maeneo mbalimbali lilifanikiwa kuwatia mbaroni washtakiwa watatu. Mmoja alikuwa na gari aina ya Prado mpya, ina hali nzuri sana, huwezi kuitilia mashaka kwamba inaweza ikabeba mzigo huo, lakini kutokana na taarifa fiche zilizoletwa kwetu, wahusika walifuatiliwa na kukamatwa. Katika ukamataji ule, gari ile ambayo kimsingi ni mpya ilikuwa imebeba gunia 12 za bangi, madawa ya kulevya aina ya bangi. Mhusika yuko mbaroni na gari hiyo. Na kwa sheria ya madawa ya kulevya, tunapoendelea kukamilisha pelelezi ni pamoja na tutaiomba mahakama kuhakikisha kwamba gari ile inataifishwa ili kuhakikisha kwamba haijihusishi tena na ubebaji wa madawa ya kulevya. Ikumbuke waandishi kwamba vita dhidi ya madawa ya kulevya ni ya kudumu, na sisi tunaendelea kutoa onyo kwa watu wote wanaojihusisha na uuzaji, utumiaji, usafirishaji, ulimaji au kushiriki kwa namna yoyote na madawa haya ya kulevya kwamba hawatabaki salama. Ni swala la muda tu, kila mmoja atafikiwa, na sisi tunachohakikishia ni kwamba operesheni zetu zitawafikia wote kuhakikisha kwamba watu wanaachana na utamaduni huu wa kinyama wa kuharibu watu wanaotumia madawa, wanatengeneza mateja, wategemezi, disabled persons ambao badala ya kulea wazazi wao sasa ndio wanalelewa. Hili haliwezi kuvumiliwa hata kidogo. Kwa hiyo yeyote ambaye atafikiria kwamba ni maneno matupu na aendelee kufanya hivyo, siku zake zimehesabiwa. Wakati huo huo, tarehe 11 wa 9 2017 majira ya saa 7 mchana huko maeneo ya club ya Simba Wazo, askari wakiwa doria walipata taarifa kuwepo kwa maeneo yanayojihusisha na uuzaji wa pombe haramu ya gongo, na katika ufuatiliaji waliweza kukamata mtuhumiwa mmoja anayeitwa Mary Yohana akiwa na gongo jumla ya lita 120. Mary yuko mbaroni na tunakamilisha taratibu za upelelezi ili aweze kufikishwa mahakamani. Wakati huo huo, jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam linaendelea kufanya misako na operesheni ambapo mnamo tarehe hiyo hiyo ya 11 wa 9 2017 majira ya saa 10 jioni huko maeneo ya Kibamba, askari wakiwa doria walifanikiwa kukamata pikipiki namba MC 904 ASR aina ya Boxer iliyokuwa ikiendeshwa na Ramadhani Rajabu akiwa amepakia gunia la bangi. Mtumiwa baada ya kukamatwa anashikiliwa kwa mahojiano zaidi na hatua za kisheria zitachukuliwa dhidi yake mara baada ya kukamilisha upelelezi wa shauri hili. Taarifa nyingine niliyotaka kutoa kwa vyombo ni kampeni ya ukamataji wa makosa yanayohusu sheria za usalama barabarani. Katika kipindi cha kuanzia tarehe 6 wa 9 2017 mpaka tarehe 11 wa 9, jeshi la polisi limeendesha operesheni mbalimbali ambayo imepelekea kupata mafanikio yafuatayo. Idadi ya magari yaliyokamatwa ni 13,220. Idadi ya pikipiki zilizokamatwa ni 656.
Daladala zilizokamatwa kwa ukiukaji wa kufuata sheria za usalama barabarani ni 7930. Magari mengine yakiwepo magari binafsi na maroli jumla yake ni 5290. Bodaboda waliokamatwa ni 55. Jumla ya makosa yaliyokamatwa jumla yake ni 15,940. Lakini wapo waliokuwa na utayari wa kutoa ushirikiano wakijutia kutenda makosa yao na hivyo wakawa na hiari ya kulipa fine maarufu kama notification, na pesa iliyopatikana kwa siku hizo chache ni milioni 475,350,000. Milioni 475,350,000. Ndugu wanahabari, kiwango hiki bado kinaonekana ni kikubwa, na kwa ukubwa huu maana yake watu bado hawajawa tayari kutii sheria za usalama barabarani. Jeshi la Polisi kwa kutambua umuhimu wa usimamizi wa sheria hizi na kwa kutambua madhara ambayo tukiacha kusimamia yatatokea, ambayo ni vifo, ulemavu na kuzalisha wategemezi, nimeelekeza ZTO au mkuu wa usalama barabarani kanda maalum ya Dar es Salaam ACP Awadhi kuhakikisha kwamba misako hii inakuwa endelevu, lakini nguvu zaidi inaongezwa ili kuhakikisha kwamba Tanzania hawa ambao hawataki kutii kwa hiari walazimishwe kuendelea kutii sheria hizi. Hatuna namna ambayo tutakaa kimya juu ya hili. Watu wakiacha kutenda makosa, kila kitu kitaenda vizuri, matokeo yake ni kupungua kwa ajali na mwisho ni kupunguza vifo na ulemavu. Haya wanahabari, ndio nilitaka nishirikiane nanyi, lakini baada ya kuyamaliza haya niseme ninawashukuru sana kwa kuja. Asanteni sana kwa kushirikiana na jeshi letu, na poleni kwa kunisubiri. Nilikuwa kazini, nilikuwa nimefuatilia hili la kwanza ambalo tunapunguza matishio mtaani, na waandishi mtakuwa salama, hata nyinyi mnaotoka Kivule mko salama. Nashukuru sana.
Mimi naitwa Pamela natokea Dar es Salaam. Nilikuwa naulizia hujataja majina ya wale watuhumiwa waliokamatwa kwa kupiga risasi kwenye
Upelelezi bado unaendelea na operation bado zinaendelea, ndio maana nimeyareserve hayo majina. Nitakupatia, najua waandishi nyewe na hasa wa magazeti mnapenda sana majina. Ukitaja watatu inapungua utamu, lakini sasa nikitaja tu nimewaondosha wale associates wao. Kwa hiyo kuwa na subira kidogo, ndani ya siku chache moja mbili nitarudi hapa kuwapa majina.
Kamanda, mimi naitwa Temaruga natokea Azam TV. Nina swali kidogo kuhusiana na hayo matukio ya kuvamiwa hizo ofisi mbili za mawakili, lakini pia ile la kupigwa risasi Meja Jenerali. Tunataka kujua bado Dar es Salaam unaweza kutuambia iko salama na nini mkakati wenu juu ya haya yanayoendelea kutokea matukio, maana ni matukio makubwa kidogo.
Matukio haya yana madhara, lakini ni matukio ya kihalifu. Ni matukio ya kihalifu. Si hatuwezi kusema kwamba sasa hali ni mbaya. Dar es Salaam unaweza ukaangalia watu wako wangapi wanaoishi, lakini kwa matukio haya mawili jeshi la polisi linaendelea kufuatilia kwa nguvu zake zote kuhakikisha kwamba wahusika wanakamatwa. Palipo na wengi pana mengi. Na niseme tu kwamba sisi tunachoendelea kuhamasisha ni utoaji wa taarifa za uhalifu na uhalifu. Zikitolewa, hata na wewe mwanahabari ukatoa kwamba kwangu mtaani naona watu wanavyokwenda waendi sawa, utakuwa unasaidia kuliweka vizuri. Dar es Salaam iko salama, ni matukio machache hayo ya kihalifu, na ndio maana tunaelekeza nguvu zetu zote, na hata majambazi sugu kama huyu umesikia kwamba nini kimetokea. Kwa hiyo iko salama na jeshi liko imara kuhakikisha kwamba usalama huu unakuwa endelevu.
Gloves kwa ajili ya kuonyesha. Gloves kwa ajili ya kuonyesha.
Afisa, nishaambia Mungu.